E bwana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Unajua bwana.
E bwana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Kwa sababu ninaamini kuna maisha baada hata baba kukimbilia watoto. Mimi naomba niwaambie masingomaza kwa sababu ndio watu ambao wana inspire, watu ambao wanampenda Kumbuka. Singomaza, muda huu uliokuwa nao hakuna kulia, aliyekuacha ni mwache. Lia, nyumba yako haijaisha. Lia, gari yako bandarini haijatoka. Lia singomaza, una biashara yako imemoka. Unamlingia mtu, unamlilia mtu mwenye shati kama vile anaenda kupaka kipaimara, wa nini? Bro, wa nini? Uliambiwa wapo, kuambiwa yupo. Akikuacha Selemani mlete Bakari, akikuacha Josefu mlete Frenki. Wameshushwa kwa kitabu cha Bwana Mtaka. Akikuacha ni Salomani Katoliki mlete wa Lutheran. Kutoka Lutherani mlete hata Mlokole. Wameshushwa kwa kitabu, chagua unayemtaka. Unalia nini? Shukuru Mungu na pumzi. Kipindi wewe unalia, amenitekelezea mtoto, amenifanyia hivi mtoto. Kuna watu wako huko. Unaona kwenye mahospitali, unaona wamelala, Ocean Road wana kansa, wanatamani hata nafasi ambayo wewe unayo hapo. Simama, jiongeze. Mwanamke anasema ujiedit, jiedit. Unaona vitu, jiedit, jua kwamba wewe ni njiwa mtu wa kuwaziwa, sio kwamba mtu wa kupita kuomba. Kwa hiyo mimi sitaki kumuona mwanamke analia kisa eti kwamba baba alete child support 70,000. Mwanamke unavaa nywele ya Aristotle, nywele kutoka Lulu's Hair, eh? Nywele kutoka Jonijo, unavaa nywele ya kinane, unalilia child support 70,000. You know, wewe utakuwa za mwamwa wewe. Hujaambiwa kwa umetemwa mate.
Kuna mastaa pia ambao tunaona nao walikuwa wanalilia child support, nao wapo kwenye list.
Za mwamwa huyo.
Okay.
Wewe staff, wewe kwanza tusina besta gani analia child support? Huyo za mwamwa zungukuku Mungu kwa huku.
Okay, nikurudishe nyuma, Hamisa Mobetto tuliona pia akidai child support kwa mtoto wake.
Anafanya kazi sasa hivi yule pale unamuona, mimi sio kudai child support. Usu cha kwa unyunguruta huo. Sio yule pale anaishi sasa hivi. Maisha yake hayaendi. Angawili. Kikubwa zaidi ni kukubali matokeo. Wanawake wengi masingo mother, baadhi yao hawataki kukubali matokeo. Unamng'ang'ania mtu ulikuja naye kwenye mfuko wa uzazi. Hamisa yule pale, unadai child support ya nini? Sasa hivi unaona kuna ngelenge bebe anapiga kazi, madili yanakuja. Ndio silaha moja mwanamke. Mwanamke simama, jiamini, jitathmini, onekana kwamba ni mfano bora. Sio unakaa mbambamba. Hamna single mother anapambamba. Hakuna, watu wametulia, wana relax, lea mtoto wako. Wewe kipindi unamfuata mwanaume kwamba eti si unaomba child support mtoto asome. Saa nyingine mwanaume mwenyewe kaisha sala saba C. Ndio maana hata anashindwa kumhudumia mtoto wake, kaisha sala saba C. Wewe fanya kazi yako, pia pambana, muoneshe mwanao kwamba mimi ndo mama. Baba yako yupo, lakini baba yako jina tu kwenye kadi ya kliniki na cheti cha kuzaliwa cha Lita. Kikubwa zaidi simamia mihimili yako kama mwanamke.
Okay. Dr. Kumbuka, kuna picha nimeziona Instagram zikiwa zimezungushwa vidoti vidoti na nini. Dr. Kumbuka anajichubua bwana. Hizi vipi unazungumziaje?
Anitafutie kwa kidoti.
Au umesafisha sasa hivi?
Tafutie kidoti. Unajua siri moja wa Tanzania, naomba niwaambie kitu kimoja. Jamani, jua kali uko nje. Kwa hiyo sasa hivi, zamani uko mtu alikuwa anakuona kama vile zombie, uso wako labda una nini kwa sababu jua nini? Kali. Sasa hivi ndugu yangu unakula upepo wa AC. Unanisumbua nini mimi? Ndio unavyoniambia huyu anafanya anapaka. Nimekwambia unaona nina sugu na ndizi mzuzu. Kagua. Tukisha ni chini kagua. Hii rangi moja naweza kukuvulia tu rangi moja. Sina rangi nyingi kama kituo cha Mbagala rangi tatu. You know bro. Sema watu wanapenda kumtafsiri Kumbuka kwa kumuona leo. Hamjui Kumbuka kwamba wa nyuma. Mimi asili yangu. Kwa tu mimi mpaka nimekosa nywele za shombe shombe, lakini wenzangu wote wana nywele za shombe. Kwa hiyo rangi usiijaji. Lakini cha pili, hela, riziki Mwenyezi Mungu akikupa, alhamdulillah rabbil alamin. Unashukuru Allah anafanya wepesi, anaweka ruzuku. Japo kumshukuru Mwenyezi Mungu, kutulia bro, ukitulia, ukiwa uswaruki ovyo. Mwanaume leo ukiwa utumiki ovyo, unapata kila kizuri kama hiki.
Okay. Okay. Kabla sijakuacha, umekuwa very supportive kwa Harmonize.
Nini?
Umekuwa ukimsupport Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Harmonize tunaona yuko Marekani ana tour yake, lakini pia show yake ya kwanza kabisa hakujaza kabisa watu. Video zilitrend kwenye Instagram, wengine wakimponda na vitu kama hivyo. Comment yako ni ipi kwamba walikuwa wakimponda na nini afanye unadhani ili aweze kufanya vizuri zaidi?
Mimi nawaambia tu kwamba watu wajua Harmonize asishangae watu kumponda, watu wamekosa mlo kamili. Ukikosa mlo kamili unaongea chochote kile.
Yeye peke yake kwenda kule, hata kama ungekuja show watu watano, ameshaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Watanzania wengi hatutaki kuwa wazalendo. Tutambue Harmonize yuko kule kwa sababu ya kuipeperusha bendera ya Tanzania. Lakini pia nitajie msanii gani mwingine unayemjua wewe ukimwacha Harmonize, ukimwacha Diamond, anaenda kufanya show Marekani kama sio Mbagala rangi tatu pale za KM. You know, ukimwona bro mtu yuko kule mheshimu, respect kwamba ameenda kufanya kazi kubwa. Marekani sio nchi ya kuingia ingia. Ukimwona mtu ameingia kule tayari ameshatambulika. Na sasa hivi kwenye janga kama ile la COVID, ile show watu wamelipa hela nzuri, hata kama ungeingia 15, it is okay, fine bro. Unaona vizuri. Shida ya watu wanaishi kwa miemko, wanajua kwamba nikimponda fulani ndio nitapata hela kula. Ifike wakati tuache kutegemeana wanaume kwa wanaume, ndio mwisho wa siku watu unaona vizuri mnaomba uraia. Fanya kazi mwanaume, acha kumwongelea mwanaume mwenzio. Fanya kazi. Utaambiwa tunaomba uraia, mwisho wa siku unaanza kushangaa. Fanya kazi.
Nani aliomba uraia?
Sijui, nilikuwepo. Sije mkaniibia NS yangu, maana waandishi hapo mkawawezi. Jamani, asanteni sana.
Wanasema kwamba Harmonize anafanya vizuri kwa sababu alienda kuwaona wazee. Harmonize alivyotoka kwa Diamond akaenda kuwaona wazee kule Tandahimba, wamuongeze kidogo chaji, wamchaji kidogo, wambusti, akanyage nyungu.
Kwa hilo mimi sina uhakika sababu uchawi mimi mwenyewe siuamini, isipokuwa kujua ndio kunatakiwa. Kama ingekuwa uchawi ni kujua, ina maana wengi wanaloga lakini hawajui. Ina maana yule ni kipaji tu cha Mungu kampa. Sio uchawi.
Sasa mzee wangu, neno la mwisho kwa Harmonize.
Neno la mwisho kwa Harmonize, mimi namwombea tu kila la heri Amerika, aendelee kupiga mziki na show na tutaziona na sisi tunafurahi vile vile. Hilo ndio neno la mwisho.
Unatamani Harmonize afanye collab na wasanii wakubwa Marekani?
Wengi tu mimi natamani na namuombea kila la heri akutane nao, afanye collab nyingi sana tuweze kuziona na tuweze kumuona na yeye anaimba na kina Diclosi. Wengi tu wanamuziki wa Marekani.
Mzee wangu
Wazungu wanaimba mwanzo mwisho.
Wanaimba teacher.
Teacher Konde. Kama Harmonize. Bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Unajua bwana.
Bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.